Wakazi wa eneo la Kerarapon wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kupinga kuongezwa kwa ada walilokuwa wakilipa kutoka shilingi 1,500 hadi shilingi 6,500 na serikali ya kaunti ya Kajiado, huku wakazi hao wakidai hawakuhusishwa wakati wa kuongeza kwa ada hizo.
Kila mnyonge ana haki na usawa na maelewano zote pamoja.
Ndio mniambie nyinyi, unajua mimi nakaanga na wengine wananiambia hii pesa ni mingi sana, si ndio? Sasa nyinyi mniambie hii pesa nyinyi mnaweza ama mwezi? Mlihusishwa wakati hii pesa iliongezwa kutoka 1500 mpaka mahali imefika? Hamkuhusishwa, si ndio?
Wakazi hao wa Kerarapon wameshukuru Shedrack Wamboi kwa kupigania haki yao, huku vilevile wakiuliza maswali chungu nzima hasa yanayohusiana na taratibu za kufuata haswa kuhusu kesi za mashamba.
Hapa tulikuja tukawekwa kwa plan ya plot, na sijui kama ndio inaendaga. Tuliwekwa kwa plan za plot kama huko Jerusalem na tukapewa makaratasi.
Kwanza nimshukuru sana juu ni ile jukumu amejichukulia kwa moyo wake. Najua ni jukumu hatari, unatakiwa kuwa na ujasiri mkali. Sikia ukitaja ya kwamba hapa Kajiado North na Kajiado East ni sisi tumelengwa, na ukaongezea kusema kwamba ukienda sehemu zingine unakuta wanalipa kiwango kilicho chini.
Zile allotment tulipewa bila zile portion ambayo tumepewa hazijafika 50 by 100. Zingine ni ndogo, kuna 20 by 40, kuna hata ndogo zaidi.
Ishi hapa kuna hiyo fununu tulikuwa tumeanza kusikia, lakini leo tumejua vizuri jinsi mambo inavyoendelea, na inaweza kuwa baadhi yetu kuna wale already wameenda kulipa. Mi sijalipa anyway, nilishindwa vile nitaendelea na hiyo namna.
Hata hivyo, wakili Shedrack Wamboi amesuta serikali ya kaunti ya Kajiado kwa kutohusisha wananchi kuhusu ada hizo zilizoongezwa.
Tumeandikwa 1500 wakawaitisha 2000 na nyinyi mkatoa bila shida, si ndio? Mlipiga nduru last year. Sasa wakajua nyinyi si mliitishwa 2000 na mkatoa. Kwa hivyo hii mwaka wanakuja wanaongezea 6,000 mia ngapi? 500. Tunaelewana? Tunaelewana venye tunaenda polepole. Juu nyinyi mkiitishwa kitu hampigangi nduru. Sasa sijui kama raundi hii mnapiga nduru.
Matthew Sekendo aliyewania kiti cha MCA kwenye wadi ya Ololua amewasuta wenyeji kwa kupigia kura viongozi wanaokandamiza, huko akimsuta gavana wa kaunti ya Kajiado aliyedai wenyeji wa eneo hilo wanatoka kaunti ya Kiambu.
Sasa mkipiga kura mnaangalia, mimi niko hapa, niko na ploti hapa, hata mimi ninalimwa vile nyinyi mnalimwa. Sasa mimi singekubali kulimwa kwa sababu niko ndani yenu, singekubali mlimwe. So wakili tarehe 29 tutakutana Kajiado, tutamobilize, we will make sure that tuko na representation yetu huko. Ukiangalia the highest percentage ya wale watu wako na plot hapa, watu ni watu wazee. Surely sasa tukiangalia kama shosho hapa watatoa wapi hiyo pesa ya kulipa? Ole Lenku alisema hapa ni Kiambu, si ndio? Kwa hivyo tukipiga kura nyingine watupatie gavana kutoka wapi? Si ni kweli? Hata Kiambu walipi land rates.
Kutoka eneo la Kerarapon, jina langu ni Kevin Kitany.